Haya, matangazo yetu kunasikiza ikiwa ni tarehe 7 za mwezi wa 8 2026, ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki.
8.
Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, niko na Raseko Roger Rafael.
Na asante sana, tunakaribia ndani ya studio Baraka1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Kipindi ni habari na maelezo. Katika maelezo na habari za leo ni kwamba Purusi ahidi tena kwamba muda si mrefu tutaingia Bukavu, huku pia akizungumzia hali ya usalama Uvira na Kivu ya Kusini kwamba usalama upo na watu tu walale majumbani kwao, hakuna shida kabisa, bila kuzungumzia vita yenye iko nafanyika Mwae na Plateau ya Fizi, Mwenga pamoja na sekta ya Itombwe. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwenye mafunzo ya kambi za Kitona wameweza kuwatoa askari 546 ambao wanasema kwamba ni inapt, hawawezi kufanya kijeshi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hapa kuna siri kubwa hapa. Ushakusikia FARDC inakatala basoda
FARDC. Hapana, sijawahi kusikia.
benye banaenda ku formation kisha wanasema hapa biko selectionne, hapa barakataliwa. Ushakusikia?
Hapana, sijawahi kusikia.
Lakini kwa mara ya kwanza wanakataa 546 soldats, aseme hapa biko ba inapte baada ya kuwafanyia vipimo vya kiafya kila kitu.
Ndiyo.
Hapa kuna siri kubwa, nitazungumza tu kidogo hapa. Kuna kitu hapa kenye inainteresse sana. Genocost M23 yapinga yakataa mauaji ya Mkongo. Wanasema Mkongo hamna genocide yenye iko nafanyika tu, ni serikali ya Kinshasa ndio iko najaribu kujitafutia ujiko, kubrandiri hiyo kitu na kuzingisia Rwanda, lakini serikali haina droit ya kufanya hii Genocost. Na vile vile serikali ya Rwanda pia ikajibia na kusema wanasikitika kuna gisi Kongo iko ina brandire hii Genocost, huku wanasahau kwamba genocide ya kweli ilifanyika Rwanda, meia Mkongo ni ya bongo tu.
Ndiyo.
Na hivyo wanawanyima wenye Rwanda ile mafinancement walikuwa wanapata sasa hivi hawapataki tena. Hata wakishirikia ile miaka yao ya mauaji watu tena hawaendagi wengi. Pia Christian Bosembe alizungumzia juu ya kufungwa kwa mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, kwa sababu TikTok inatumika vibaya sana, huku wana magaidi kama vile kina Corneille Nangaa wakiwa wako na mitandao hiyo ya TikTok, na watu wa Alliance Fleuve Congo M23 wako wanatumia TikTok kuendelea kuongeza propaganda za mauaji.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama TikTok haitatoa maelezo ya kutosha na kufunga baadhi ya policies, wataifunga TikTok Mkongo. Na pia katiba ya zua utata. Asilimia kubwa ya wananchi wamesema kwamba wako tayari kwa mabadiliko, ila waziri wa jeunesse Kutino, Grace Kutino alisema kwamba amefanya consultation na bajene presque 26 province yote, na wajene wote wamekubaliana tayari kubadili katiba.
Katiba ya nchi.
Sasa kesho iko ni je, alifika na bajene ya Goma, aliongea na bajene ya Bukavu, aliongea na bajene ya Minova, aliongea na bajene ya Rutshuru, bajene ya Masisi, wa Kiwanja. Eske mlimuona ama mliona delegation ya ministre wa jeunesse mu hiyo manivu ya M23? Nafikiri mtatuambia mengi na zaidi, tutasikia hapa kupitia Baraka1 TV. Matangazo haya pia unayapata kupitia Mutula FM kutoka Shabunda, na vile vile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Mzalendo, na hata pia kuendelea kutembelea Mwangaza TV. Haya, tupatie kwanza habari za Jean-Jacques Purusi.
Niseme kwamba Jean-Jacques Purusi anaendelea na mahadi zake kwa sababu si ya kwanza kusema ahadi ambazo hazitatimilika. Ikumbushwe kwamba kwa siku zilizopita, miezi iliyopita, aliwahi kufika juu Uvira kushakuwa kahewa kamoya. Purusi akitoka anaenda Burundi, akirudia ilfo bafanye makesi nziko chaleri, bana mobilize polisi arme voire meme na wale kupiga mafanfare waende kumpokea kwa shangwe. Na akishafika vile ahadi azikosaki kwa kinywa chake. Aliwahi kutoa ahadi wiki mwezi zilizopita kwamba Uvira kutakuwa aerodrome. Hiyo ilikuwa kama vile iliingia masikio ya wananchi, lakini akajua kwamba walisahau, lakini bado wananchi hawajasahau. Baada ya hapo tena aliahidi tena wananchi hapa juzi hapo alipowasili, ilikuwa siku ya pili kabla ya maandamano ambayo ilifanyika siku ya tatu, akasema kwamba raia wa Uvira kaeni mkitulia tu, kwa sababu serikali inafanya majukumu yake ya kulinda raia na usalama wake.
Sasa hiyo ni ahadi ambayo alitosha na akaonesha kwamba dans quelques jours bale baba yaya watatoka, tutarudia tena Bukavu. Hiyo neno anawahi kuisema kila wakati, lakini bado haijatimilika. Ni kusubiri kwamba huenda ili ni kutaka tu kuwa na apaiser tension ya population juu Kinshasa kwenye alitoka kulikuwa tension entre yeye na Claude Misare, bali bawahi kuweka mkikao nao pamoja juu Misare aliwahi kudenoncer kwamba gouverneur ya province ya Sud Kivu iko nashinda Uvira, siège provisoire ya province ya Sud Kivu, mealala Burundi. Pourquoi hiyo magouille? Akaonesha le pourquoi juu ya Purusi kwa kutanisha wakati population ilikuwa inalalamikia sana nalala kule Burundi. Alikuwa anafanya kishafika 20h 21h huu anavuka asubuhi anakia chomoka tena. Maana yake inakuwa ni na ile ikapita na tumana ikakamata njia na wale ba agent bote ba agent public de l'État bote walikuwa wanavuka Burundi, njo kwenye wakakuwa banaenda lala. Hiyo hali ilikuwa inaonekana kwa Purusi. Metangu hiyo neno lizungumuzwe, Purusi sasa alitoka kule, njo hewa yenye alikuwa nayo hivi, akasema kwamba atakuwa analala pa Uvira. Na isemekane kwamba siku ya tatu, siku ya maandamano, hakulala Uvira. Jioni alichukua njia akaenda lala Burundi. Mpaka Misare akamwambia kama basi unaona roho yako huko moga masasi zinapigwa kaza mamwizi na wale kujua kosaki wa Brebiga aliweza kupiga masasi kiolela. Kama kuna ile roho yenyewe haivumilii risasi moja kilia, upange basi karibu na frontiere ya kutengenezeka tente pale na polisi na soleko na kuchunga. Ukisikia risasi moja unavuka mapema.
Est-ce que gouverneur Purusi iko cible ya M23?
Hana haiko hata cible. Na hii
Kwenye Ngoma Nzito analalaga muplene ya Ruzizi. Ngoma Nzito analala muplene ya Ruzizi.
ndio.
Mzee William Amuri Yakutumba alikuwa analala Kabunambo.
Ndio mupori
Pale Kabunambo fasi kwenye kila mtu anajua ke Kabunambo ndo kuko kije ya William Amuri Yakutumba na tuko tunapigana.
ya
Walikuwa pale.
ndio.
Sasa ye Purusi iko nakimbia juu iko na nini? Eh?
Ndio.
Iko na nini cha ajabu? Unajua mwi province yetu ya Sud Kivu, Purusi hawezi kumlinganisha na James Fyeka Adui.
Ndio.
Of course Purusi ni autorité, ni autorité civile iko reconnue officiellement na serikali ya Congo,
Ndio. Oui, représentant wa chef de l'État.
représentant wa chef de l'État, mais en terme ya popularité, en terme ya confiance, population Uvira iko beaucoup plus na confiance na James Fyeka Adui kuliko Jacques Purusi.
Ndio. Ndio.
Population ya Congo mzima, diaspora iko na confiance ya 100% na wazalendo kuliko ba autorité civilo militaire ba betu.
Militaire. Ndio.
So, sasa kujifanya kwenda kukimbia kukuwa nendalala Burundi ni façon ya kuzidi kumshusha yeye peke hadhi.
Ndio.
Aoni gisi maire de la ville Kifara Kapenda Kiki aliresiste hapa, alikuwa deja ashapata meme rank na wazalendo,
Ndio ya nguvu sana na
unaona, na alikuwa ashapata confiance na hadi sasa hivi.
Titulaire Kiza Muhato alikuwa kama tulivyozungumza vipindi vilivyopita, alikuwa ashakuwa naye Burundi, lakini asharudia tena. Alirudia na gouverneur Mardi, anarudia ndio watu wanajiuliza huyu nini kimemkuta? Maana yake anakuwa njoo ile yenye moyo yenyewe itakuwa kutumikisha kama ce sont des fuyards. Fuyard ni mtu wa kukimbia. Maana yake kila kisikia kitu anakimbia anarudia. Maana yake ni mzururaji.
Unaona, donc ile ebu ndo biko najiona ke biko na valeur kubwa, me raia bana bakonsidere kumbe ni waoga, ni watu wenye hawajiwezi.
Ndio.
Kwa hiyo wanapoenda hivyo na wanalalamika huko, kisha wanarudia kutuletea maneno za mingi, sie zile wala hata azitusumbui, na hakuna taarifa yenye Purusi anaenda kia abambie mbo situation tuna maîtriser situation, hakuna kitu alisemaga hivyo depuis kwa Bukavu.
Nilipenda sana siku ya maandamano hiyo, siku ya tatu alifika makundi makundi ya watu kuzungumza na wananchi, kuwauliza habari zenu wananchi. Wakaji, kuna wakaji wa moja hapo maeneo ya Makimu hapa 30 Juin, walimuuliza majioni, baba weye uko na kisa moya na uko na ugonjwa moya, unatukimbiaka usiku unaenda lala Burundi, ni juu ya nini? Watu wakapiga makofi, ajibie hiyo. Unajua jibu la Purusi, Purusi alisema hivi, munipatie 2 jours ndapapatia hiyo jibu ya hiyo swali yenu. Ile ile siku huyo Burundi.
Mimi naonaga saa ba autorité yetu ya Sud Kivu hawakuwagi mieux informé na situation sécuritaire tunapitia juu.
Ndio.
Nishaona ma dérapage zaidi ya mara tatu kwa Purusi.
Avant kuanguka kwa vile ya Bukavu,
Ndio.
aliweza sema que non, situation yetu tuko nayo ba M23 baingia mu province yetu, d'ailleurs tulibarepousse kule makote za Kishishe wapi kule hawezi kuingia na ni mu province tu.
Ndio.
Kesho alikula ngomo na migulu na moto 2 jours 3 jours avant Bukavu kuwa imeanguka.
Ule mguu ndio. Ndio.
Donc unakuta kwamba wanaongeaga kutoa habari za security. Sasa tena alisema hapa maeneo ya Mao Plateau, msijali, mtulie, mlale tu manyumba yenu, situation iko bien, armée inafanya
Iko na contrôler situation.
hajui. Leo hii mwambie nitajie village zenye M23 ilikamata jana, hajui.
Ndio.
Nitajie village zenye FARDC walipiga M23 na wakarécupérer, hata kwambia.
Hata kwambia ndio.
Ushaelewa? Kwa hiyo gavana wetu bwana ni mtu wa mbwembwe, tunaitaga mtu wa mbwembwe.
Ndio, Magufuli leo amezunguka sana Uvira.
Yeye kwa kutembea tu hivi, ni kutembea hivi mu masoko kwenda na kera mamindi makaranga na machapati bo, ile ni hulka ya Kiafrika.
Ndio, anatafuna mindi na karanga na chapati Magufuli. Ndio.
Unajua Afrika tuko na ile tabia ya kukera.
Ndio.
Au kera ke barabara.
Na kera.
Sasa hata ushakuwa kuvera ndio utakosa kukera.
Hata Ulaya wanakera, ndio wanakera kwenye supermarket.
Surtout si babembe, bamushi, bafuliru. Kukera hii kukera ni kawaida yetu ili kukera kera.
Mindi, karanga, miogo.
Kwa hiyo Purusi bwana, uwe unatuambia vitu vyenye viko vya ukweli. Amesema muda si mrefu tutaingia Bukavu na Goma. Hilo tunalijua.
Sanzo bulie kalika tenomeka kikabayaya, wataenda wale bayaya.
Kuingia Bukavu na Goma ile kwetu sie ni kitu yenye kiko sawa, na haiko juu yeye anasema ile ni mipangilio yenye iko kulingana na prosesi ambazo tuko tunaenda nazo.
Ndio.
Kwa hiyo pia hapa ni kwetu niko na jaribu kuweka mambo sawa. Unaona sisi Bakongole tuko na ile tabia ya kuwa makondoo, kwamba ukiwa huko mtu wa UDPS ina maana wewe vyote vyenye UDPS itafanya kwako wewe ni sawa,
Na vikuwa vibaya na wewe vizuri.
kwako ni sawa. Ukiwa mtu wa PPRD kwako wewe ni sawa. Sasa ile ni problem, na ndio maana sisi Baafrika kusema kwamba tuweze kujidevelope kuendelea ni kazi kubwa sana.
Ndio.
Hata unakuta mfwae kwa mfano hivi mke wako ukimchoka unafanyaje?
Ndio. Kumchoka. Unamtupa.
Ushaelewa?
Ndio.
Me kwa sisi watu weusi utasikia unasema no, niko nakalia nini batoto.
Ndio, ndio.
Donc utasufrire, utateseka, utafanya nini juu ya watoto.
Watoto ndio.
Tandis ile inaletaka consequence kubwa huko mbele. Kama kitu hakiko sawa, sema hiki hakiko sawa, na kila mtu achukue madisposition ambazo ziko ni za muhimu.
Ndio. Sawa.
Na ndio maana unakuta wakati tutaingia Bukavu na Goma, haiko nguvu za UDPS.
Ndio.
Haiko nguvu za President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ni nguvu za kila mtu mwenye alihusika na kupambania nchi na kuleta amani kwa sisi wote.
Ndio.
Wazalendo wako ndani, Felix iko ndani, FARDC wale waaminifu wako ndani, wa partenaire wako ndani, Burundi pia iko ndani.
Jeshi letu. Ndio. Ndio konda.
Sorry, na watu wengine wako ndani wamehusika kuweza kutuletea hii amani ya kudumu. Kwa hiyo
Hatujasema jeshi la UPDF nayo nipewe.
na UPDF nayo no, UPDF wale tuko na mpango nao mwingine.
Ndio.
Yani UPDF tunga tunawaangalia kwanza hivyo, lakini wale sio watu wetu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia kitengo cha FARDC kimeondoa wanajeshi 546, 566 soldats wamefukuzwa baada ya mafunzo kwenye kambi ya mafunzo ya Kitona. Ngoja nisome hii taarifa hapa. Hii iko na umuhimu mkubwa hii.
Kwa upande wangu kwanza sio jambo la kushangaza, lakini la kushangaza juu ni turu ya kwanza depuis na kuwaka ndio nasikia mwarme huko wenye wanatosha wanatoka inapt.
Yeah. Inasema hivi, ku centre ya entraînement ya Kitona, wanajeshi ambao waliweza kuchaguliwa kufanya mafunzo ya kijeshi 546 wameweza kuwa déclaré inapte ku service militaire kutokana na contrôle ambayo ilipelekwa na centre de santé militaire ya Référence ya hôpital militaire ya première zone de défense. Sawa. Selon commandant wa centre de santé militaire ya référence sous-lieutenant médecin Kindandini Luamba Johnsi amesema bakandida hao wanasouffrir nini pathologie incompatible na rigueur za forces armées, donc hawana ile stamina, hawezi kuimili hekaheka za kijeshi. Kuko 546 ambao ni biko na cas ya inaptitude, na wa 12 wako na virusi vya ukimwi, wanne wako na mimba, unaona.
Ndio.
99 ni ba inapte, biko na B na C, batatu biko na crise, batatu biko na cardiopathie, 19 biko na hernie, bawili biko na mainfection biko na mainfection oculaire, na kazi zingine ambazo zimefanyika. Kwa hiyo
Hawakusema wenye wako na epilepsy.
No.
Ndio.
Kwa maana hiyo pia kuko na makaa za epilepsy. Kwa maana hiyo sasa hawa watu hawataweza kuendelea na kijeshi.
Basi uniambie mtu mwenye anagonjwa epilepsy utapiga risasi sangapi ya kukuta kule na unaanguka nacho.
Unaona sasa.
Ndio.
Hii ni kwa mara ya kwanza mimi nasikia hii mu armée. Armée tulizoea kukamata kamata. Hata ukiangalia mu armée ya M23.
Ndio.
Abakwaki wanasema seme bafanye mafunzo kisha baanze sasa kutrier.
Ndio.
Huyu anafaa aingie, huyu anafaa atoke. Bana sawa wote mama epilepsy, mama ukimwi, hao wote wanabebwaka mbele. Unaona? Jua unajua ukienda kule mbele hautakosa kuangusha wako wawili, eh?
Ndio.
Hata na wewe wakikuangusha deja usha tufaidisha hata watu watatu hivi.
Ushasaidia. Ndio.
Sasa serikali inaona kwamba naona hatuwezi tembea hivi, ili kutengeneza jeshi yenye kuwa imara zaidi, inabidi tuna jeshi lenye liko kikamilifu kwa kila kitu, kwa sababu mwanadamu mwenye anakamilika hana hata chembe ya defo, kuanzia magonjwa nini, akili zote ziko sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hii inakuja, kwa nini nasisitiza hapa? Hii inakuja selon mie, gisi nilitafakari. Hii inakuja kutokana na unaona kutakuwa kuko cantonnement ya M23, na hii cantonnement ya M23 watakuwa Sabinyo, na pale selon marègles za mixage na brassage iko ni individuel
Ndio. Ndio.
conditionnel na inafata règles za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ya Kongo.
Huoni kama watatumia hii hapa kwamba jeshi letu sisi alikamatagi watu wenye kuwa na matatizo haya hivi na hivi na hivi, na utakuta wale wa M23 wenye watakuwa soupçonné kwamba wako na mizizi ya Kinyarwanda, wote moja kwa moja wataingizwa baada ya vipimo, wanaambiwa wote wako na magonjwa.
Ndio. Ndio. Mle ndani. Ndio.
Unaona?
Na sidhani kama wanaweza yakosa ujumu. Tulikuwa pigana mpori miaka za kutosha utakosa ya magonjwa.
Hao wote wako na maepilepsy, nini?
Epilepsy,
Epilepsy, wako na maukimwi, wako na mainfection mbalimbali.
infection.
Bon, il suffit tu daktari asinye tu pale kwamba tumepima hii groupe ya fulani na fulani fulani wako na ma HIV. Na directement tu bakishakuta system na banakuvuta hapa, hata uende ayeri kule, oh sina basi hivyo bisha pita.
Ndio.
So hii inaweza kuwa ni moja kati ya njia ambazo zimeweza kutumika sasa hivi juu kwa kusubiria huu muda ambao watakuwa cantonné, isikuwe kigeni.
Ndio.
Si kwa nini tu waanze sasa hivi? Hapana, jeshi letu, kumbuka tulifanya mafunzo fasi fulani na tumewatoa watu 546 fasi fulani, na ili zoezi litaendelea hivyo, so litakuwa liko na changamoto kubwa na ni jambo la heri.
Ndio. Ndio.
Kuna pia ili swala la Genocost M23, kuna karatasi hapa inabidi nisome kwa licha kwa haraka haraka. M23 wao wanapinga Genocost ya Congo.
Mauaji ambayo ilifanyika Kinyore Makobola, watu walikufa wengi sana, walichomewa manyumba na wengine kupigwa masasi.
Wanasema pour une mémoire de vérité et de justice. Déclaration de l'AFC M23 à la suite de la cérémonie organisée à Kinshasa le 3 août 2026 pour la commémoration du Genocost. L'Alliance Fleuve Congo, mouvement du M23, a pris connaissance de la cérémonie organisée à Kinshasa, présentée comme une commémoration d'un génocide perpétré en République démocratique du Congo. L'AFC M23 exprime sa profonde préoccupation face à cette initiative qui s'apparente à une démarche essentiellement politique,
Ndio.
susceptible d'entretenir la confusion entre la mémoire des victimes, les exigences du droit international et les impératifs de la réconciliation nationale. Notre organisation rend hommage à toutes les victimes des conflits qui ont endeuillé la République démocratique du Congo, quelles que soient leurs origines communautaires, leur langue, leur région ou leur province. Les Congolais morts, déplacés, mutilés, violés ou privés de leurs moyens d'existence ont droit à la vérité, à la justice et à la réparation, et aussi à la grande garantie de telles tragédies ne se reproduiront plus. L'AFC M23 considère qu'en assimilant indistinctement l'ensemble de tragédies congolaises à un génocide, le régime de Kinshasa entretient une confusion entre les différentes catégories des crimes internationaux. Une telle approche risque d'affaiblir la portée des qualifications juridiques reconnues par le droit international, de brouiller des responsabilités et de transformer les mémoires en instruments politiques. Unaona, hii ni page moja bo ni ndefu, lakini anemo gisi iko inaenda ni kwamba M23 wanaishutumu serikali kwa kutumikisha hii kitu kisiasa.
Ndio. Kusema kwamba niseme kwamba le 3 août, celebration ya Genocost Kinshasa, image zilikuwa ziko za mzuri sana kutoka mji mkuu wa Kinshasa, ambayo kulikuya victime mmoja ambaye ni kijana mmoja alilungulaka kusura, akatoa témoignage yake par rapport na gisi bazazi yake walikufa, jusqu'à ce que mpaka président de la République akatosha machozi na première dame, voire même Werrason na Innoss'B wakatosha machozi mule musali par rapport na témoignage ya vita gisi ilifanyika. Unajua kwamba M23 ni groupe ya bacriminels, na pourquoi batoshe déclaration na bafanye référence kwa Rwanda? C'est ce qui veut dire parrain wabo ni Rwanda. Na pourquoi madossier Rwanda inaweza kia jiimpliquer mu dossier ya Congo? Yengine kitu mimi nasema mu lettre yabo kisoma hiyo mwanzo gisi ulisema kwamba bana rendre hommage mu population yenye ilikufa. Wewe uta rendre hommage alors que wewe ndio mwenye uliua population, parce que à Uvira on a célébré, Uvira bali célébrer hiyo nani ya Genocost, kulikuwa même ba victime benye balitosha témoignage yabo juu ya kuonesha jinsi walipigwa kama masasi ma Land Cruiser hapa pembeni na ukishuka ukienda maeneo ya Kakungwe pembeni na Bralima pale walipigwa kama masasi mule mugari. Kijana alitosha témoignage mule, anakwambia tena wako wanafanya kitu, wale vijana wako wanapeleka maiti tuko hopital general, wako na maiti mugari, wale ba soda M23 bakapita nazunguruka ile gari. Ilikuwa ni Land Cruiser ya ONG moja hivi ya Centre Mère Enfant, wakaizunguruka anza piga masasi, chauffeur akakufa, 4 personnes sur place wakakufa na maiti wakaiongeza masasi. Hiyo yote
Hizo zote ni moja kati ya vitu ambavyo M23 imefanya.
maka sasa wao wanatosha mkono wa makiwa, wana rendre hommage kwa victime yote benye balipata hiyo maafa, na wanasema kama justice na réparation inatakiwa. C'est ce qui veut dire qu'ils sont conscients qu'ils seront jugés un jour.
Ile iko na unajua hii Genocost ya Congo ililetwa kwanza, tuanze na AFDL.
Ndio. Ndio.
Na AFDL ilikuwa chapeauté na Uganda na Rwanda, Wanyarwanda na Waganda.
Ikaenda mauaji ikaendelea RCD.
Ndio.
RCD zikakuwa makundi mbalimbali za kivita, lakini makundi za Wakongole hazikuwa zinahusika na mauaji za Wanyarwanda.
Ndio.
RCD ilikuwa inasaidiwa na Rwanda, MLC Jean Pierre Bemba ilikuwa inasaidiwa na Uganda. Baadaye tena RCD ikajigawa kukawa RCD KML, baadaye tena ikajigawa zikawa tatu hivi.
Ndio.
Kuna mmoja wanasaidia huku, wengine wanasaidia huku. Ikaenda pia ikageuka ikakuwa CNDP. CNDP hiyo hiyo pia ikaanza mauaji. CNDP tena inakuja inakuwa M23. M23 tena hiyo hiyo. Sasa hizi zote mauaji yenye iko inafanyika, wako wanataka kufuta ile picha kwamba ni Rwanda ndiyo ilihusika katika haya mauaji. Na mimi sishangai kuona kwamba Rwanda inapiga hizi tararara nyingi kwa sababu kukomemore mauaji mwinchi haiko Kongo ndio ya kwanza.
Yote. Ndio.
Etazini banafaka hiyo commemoration ya ba elite bao benye balikufa ku muvita.
Ndio.
France banafanyaka, Israel banafanyaka mauaji ya banazi yenye banafanyia mamilio ya watu, banafanyaka ile commemoration.
Ndio.
Bo, kwa nini Rwanda inataka ituzuie si tusionekane kwamba tuko ba victime, tumepoteza watu wengi kuvita yenye yeye alifanya? Ni kwa sababu yeye ndiye coupable wa ile vita, na ndio maana iko najaribu kukwepa kwepa huu mkono. Swala la kufunga mitandao ya kijamii, Christian Lusakueno, president wa CSAC, Christian Bosembe, president wa CSAC, anasema atafunga mitandao ya kijamii zaidi sana TikTok, kwa sababu viongozi wa M23 na mafani wengi wa M23 wanatumia TikTok na wako wanaendelea kusambaza propaganda za kuchafua serikali kupitia TikTok.
Christian Bosembe. TikTok,
Kwa hiyo mimi kivyangu TikTok ikifungwa sioni shida.
Lakini Baraka wewe na sisi tuko kwenye TikTok.
Bo tuko kwenye TikTok batafunga nani, Juba alisema ikiwa watashindwa ku regulariser vitu kwamba kuko konteni zenye ukizitupa pale deja zinakuwa ziko suspended na bana kufungia konti yako.
Ndio. Ndio.
Banafanya hivyo kwa YouTube.
Ndio.
YouTube hawezi kutoa maproposa hene ma proposal za xenophobie,
Ndio. Za criminalite,
za criminalité, tout ça, kuencourager ba terroriste.
Ndio.
Naona YouTube ukitoa zile mapropos ujue kwamba wewe chaîne inafungwa. Na ndio maana naambiaga watu sasa, unatuma mtazamo wako, usitume maproposal macrime za hivi za mauaji, kuwaua, kufanya hizo zinakataliwa na mitandao na pia kibinadamu tu haiko sawa. Hawezi sema utamwangamiza mtu mwingine, alikuwa kibinadamu.
Ndio hapa. Ndio, na ili kuzungumzia hili niseme kwamba na habari ambayo watu walipata ya kusema jana ATM 23 ilirudisha mangombe za wananchi zilizoiba ni habari za uongo.
Bo,
Haijakuwa na uhakika ndani.
walisema jana watarudisha, na jana walirudisha baadhi ya ng'ombe.
Ni na GCP kama ndio wenye mangombe au ama ni kama mchezo walicheza.
Ni mchezo wenye walicheza jana, tumezungumzia hivyo pia saa 6. Ni mchezo wenye walicheza, walirudisha ng'ombe chache, lakini sio zote.
Ndio.
Sasa walifanya kwamba walijifanya wao ndo walienda kukomboa ng'ombe, aseme wazalendo ndo waliiba ng'ombe, wao wakaenda kuzikomboa.
Ndio. Ndio.
Unaona, na ni baada ya ile video yao kusirikile sana, sasa hapo tutaingia mtego hapa, ndo wakafanya hivyo. So na kuna hivyo. Polisi 720 wamaliza mafunzo yao na wako tayari kuingia kwa ajili ya kusaidiana na polisi wengine kwa kulinda amani pamoja na usalama. Hii imetokea baada ya kuanza mafunzo kwenye kambi ya Kasangulu, lengo likiwa ni kuweza kuendelea kurecruiter na kuformer polisi wafike mpaka 90,000 polisi.
Ndio. Ndio.
Tuko na besoin ya at least 90,000 polisi. Mpaka saizi kama tuko mu ma combien de mille hivi, ma trentaine de mille, il faut tufike 90,000.
Ndio.
Kwa hiyo ni objectif ya serikali kusema ifike mu 2030 tulishakuwa na angalau 90,000 policiers. Kwa hiyo vijana wanahitajika kuweza kujiunga na jeshi la polisi. Swala la katiba liko na mkanganyiko kidogo. Waziri wa vijana amesema ameconsulte vijana wote mu maprovince zote kwa ajili ya kuweza kukubaliana na mabadiliko ya katiba.
Ndio.
Nafikiri ili swala la kuconsulte haiko lazima Aconsulte.
Si loi référendaire si ipo, raia wanatakiwa sasa kuingia sasa kwa population, juu hauta consulter jeunesse, uki consultation na population ingine juu.
Na alidanganya tu, aliconsulte nani?
Ndio. Hakuna.
Waziri wa vijana Grace Kutino aliconsulte nani? Mbona mimi sikunaga invitation ya est-ce que hapo Uvira mko consulter?
Wapi, sijaona.
Ama conseil urbain ya jeunesse, nini, conseil provincial ya jeunesse iliweza initier kwamba tukutanane, tuongee, turefleshire juu ya changement ou révision ou modification ya constitution?
Jeunesse. Modification.
Hakuna.
Hapana, bado ndio.
Na ye na ya conseil provincial ya jeunesse ndio iko ina représenter ministre wa jeunesse, lakini hiyo haifanyika, na conseil pia urbain pia hilo pia halikufanyika.
Ndio.
Kwa hiyo sisi peke tuko ba conscient na tunajua kwamba tuko na obligation za kuleta changement mwinchi yetu. Kwa hiyo mkongomani yote 99% ya Kongole iko pour changement ya constitution, na tusifanye hii kama siasa. Vitu vingine tu tunacha siasa tu, tuongee vitu vyenye viko tu clear.
Ndio.
Kila Kongole anapenda changement ya constitution, na mwenye iko Goma bila hata kumconsulte ye peke tu akisikia tu changement iko tayari tu changer constitution.
Anajua kwamba ni wewe.
No, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kuna kauli pia zenye ndugu yetu alisisitiza hapa Ogi, anasema kwamba kuna ile kauli yenye Kabila alisema kwamba katiba ni yangu.
Ndio.
Katiba ni yangu ya wakati kwa Goma siku moja hivi anasema yeye ndio uone kama politiki ni vitu moja ya ajabu.
Nord Kivu. Ndio.
Kabila alisemaga wakati hii katiba inatengenezwa, Wakongomani wote waliweza jiopose na ile katiba, lakini yeye peke akasimama akafanya kampanye na katiba ikapita.
Ndio. Katiba. Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Alifanya kampanye, katiba ikapita. Akusema kwamba alifanya kampanye population ikakubaliana na mawazo yake ikavote katiba.
Ikakubali.
Na alisema katiba ikapita. Kisha akasema donc hii yote hii katiba, donc
Akasahau kwamba alienda kwambia vitu ya mawii uno.
tuseme kwamba hii katiba ni yangu.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Alitumia hii kauli. Donc hii constitution ni ya kwangu. Sasa ile kauli watu wako na itafsiri. Unaona sasa Kabila anasema katiba ni yake.
Ni yake.
Bon, ni msansi kwamba yeye ndiye mwenye aliweza kuisimamia, kuipigania. Sasa hii katiba yenye iko inatengenezwa haiko aseme ni ya mtu ndo atasimama aende na ipige kampanya aseme wewe mchague mchague.
Hapana.
Ni katiba yenye serikali itaisoumettre kwa raia bila force, bila hata budget ya kusema sema tuingie mkampanya.
Ndio.
Constitution hii hapa inakuya, ba expert wanapita, kila mtu anatoa maoni yake juu ya katiba, yanaandikwa mle ndani, yanaenda ba expert wanakaa chini, bana refleshir, banachukua maneno banaweka ndani, banawasomea kwa television.
Tunajua tayari walishaka lancer hiyo nani kazi ya kwanza andika kama vile masehemu tatu, Lubumbashi, Kinshasa kama na Kisangani. Kulikuwa profesa ambao waliwahi kuchagula penye wata.
No, zile ni masantre zenye zitakuwa na kila centre iko na sehemu yake iko strategique, kwamba hii itajiconcentre juu ya kuzungumzia economy, hii juu ya maenjeu politique ni wapi Lubumbashi, Kisangani na Kinshasa.
Ndio. Ndio. Lubumbashi ndio. Na Kinshasa.
Kwa hiyo watakaa chini na wajadili hile, lakini bado hawajaandika.
Bado hawajaanza
Ba expert batazunguruka kila province, sauf Nord Kivu, so Nord Kivu na Sud Kivu, sauf Goma na Bukavu na ile matite yenye iko mu mikono ya M23.
na Sud Kivu, Goma na Bukavu.
Sino kila kitu kitaenda vile ambavyo imepangiliwa kiweze kwenda. So nafikiri ndo hiyo. Mengine tutakutana majira ya saa 12 huko na la kumalizia.
Hapana, shukrani kwa watazamaji wote Baraka1 TV.
Aya, bye bye.